Bariki Mungu kwa Jumapili nyingine ya baraka ambayo Bwana ametupa ya tarehe 7 mwezi wa 7. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi wa 7. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, kama tulikuwa tumesafiri kama ambavyo mlikuwa mmetuombea, tulikuwa Katavi na tumemuona Mungu Katavi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumemuona Mungu wapi? Katavi. Watu wameokolewa Katavi, watu wameponywa Katavi, watu wamemuona Mungu wapi? Katavi. Kwa tumekuwa na wiki ya baraka sana Katavi, na kwa neema yake tulisafiri kutoka Jumatatu na Jumanne tulikuwa tumefika Dar es Salaam, na tuko tena kuendelea kumhubiri Yesu na kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe sana. Basi leo kwa nini nimetaka tuwe na kujifunza Biblia, alafu wiki ijayo tutaenda kuendelea na makundi yetu na kuiongelea sura 8, kwa sababu na jambo la muhimu nataka niliongee leo. Bwana asifiwe sana. Shika Biblia yako na notebook yako. Leo na jambo nataka nirudie tena na tena, maana halisi ya ubatizo. Nataka niongelee maana halisi ya ubatizo, au ubatizo ulio sahihi ni upi? Maana halisi ya ubatizo au ubatizo ulio sahihi ni upi? Amen. Au ubatizo kwa jina la Yesu. Ubatizo kwa jina la Yesu. Ubatizo ulio sahihi. Ubatizo kwa jina la Yesu. Kinataka tumeanza tukuona maana halisi ya ubatizo. Tazungumza vipengele vingi ili mtoto wa Mungu upate kuelewa. Kuna watu wengine mko hapa mlibatizwa kwa ubatizo, lakini nataka nikueleze ubatizo wa kibibilia ni upi. Na kuna wengi hapa tulikuwa tumebatizwa kama wewe umebatizwa kwa maji mengi, lakini kwa namna ambayo wengi hatujaelewa. Kwa hiyo nataka unisikilize. Nisikilize kwa makini, alafu nikwambie nini maana ubatizo halisi wa Biblia. Amen, amen. Kwa sababu wiki ijayo au wiki inayofuata tunaweza kuwa na ubatizo. Kwa nataka unisikilize kwa makini, tuone maana ubatizo, faida za ubatizo, lakini ubatizo halisi unisikilize kwa makini na Mungu atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu, nimesimama mchana wa leo kwenye madhabahu yako niweze kunena habari ya ubatizo ambao Mungu uliagiza. Roho Mtakatifu uliye mwalimu na kiongozi, msaidie kila mmoja kujifunza na kuelewa haya. Kwa jina la Yesu Kristo, najitisha chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Chukua nafasi ya kulifundisha kanisa lako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Watu wengi wanajiuliza, je, wanafunzi wa Bwana wetu Yesu walienda kinyume na agizo la Bwana wao alipowaagiza waende ulimwenguni kote wakawafanye mataifa kuwa wanafunzi, wakiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu? Sawa sana Mathayo 28 mstari wa 19. Je, watu wengi wanajiuliza wanafunzi wa Yesu, maana aliyewaagiza Yesu ndio alikaa na wanafunzi wake na akawaagiza, akawapa maagizo. Na Petro aliyekuwa kiongozi, kina Yakobo kama viongozi wa kanisa la kwanza, Yesu aliwapa maagizo akasema, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili na kuwafanya watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Agizo la nani jamani? La Yesu, akiwaagiza wanafunzi wa sasa. Watu wanauliza swali, je, wanafunzi wake waliasi? Na tutaangalia sasa, anawaagiza alafu wao wanabatiza ubatizo upi? Je, walimaanisha, walimsikiliza au walimuelewa? Kwa leo utapata majibu. Ila badala yake wakaenda kubatiza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Sasa Badala yake amewaagiza mkabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Kama wewe umebatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho. Sasa badala yake wanafunzi wanaenda kuwabatiza watu kwa jina la Yesu. Na kama ambavyo wewe unayenitazama ulioko hapa, ambapo unaona utofauti wa ubatizo kwa majina haya. Sasa je, wanafunzi walikaidi agizo la Bwana wao? Sasa kaandika pointi. Je, wanafunzi walikaidi agizo la Bwana wao? Maana amewaagiza, na ni Biblia hii yote ukisoma ni andiko moja tu ambalo linazungumzia ubatizo kwa jina la Baba, Mwana, Mwana. Hakuna andiko lingine. Sasa je, walikaidi maagizo ya Bwana wao? Jibu ni hapana, bali walielewa ni nini Bwana Yesu alichokimaanisha kwa kusema vile kuwa walitakiwa wakabatize waamini kwa jina la Yesu Kristo. Walielewa, walielewa nini maana Yesu aliwatuma wakabatize. Ndio maana wakaenda kubatiza kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kivipi? Sasa kivipi? Namba moja, jina la Yesu ndilo jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unapozungumzia jina la Yesu, ndilo jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unapozungumzia Yesu, maanake ndani ya jina la Yesu liko jina la Baba, liko jina la Mwana na liko jina la Roho Mtakatifu. Nitakufunulia. Nataka tupite kwa maandiko, ushike na turudi kwa maandiko. Kwa nini hao walibatizwa kwa jina la Yesu? Na kwa nini nazungumza kwamba unapozungumzia jina la Yesu, maana yake unazungumzia jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa uthibitisho kuwa jina la Yesu ndiyo jina la Baba. Namba moja, uthibitisho kuwa jina la Yesu ndiyo jina la Baba. Aliposema mkabatizwe kwa jina la Baba. Sasa Baba ni kupa uthibitisho wa hili jina la Yesu kwamba ndio jina la Baba. Wayahudi walitambua hilo, kwa Bwana Yesu alikuja kwa jina la Baba yake, na ndiyo maana walimuamini. Hebu tuangalie maandiko haya matatu, Mathayo 21 na mstari wa 9, Mathayo 21 mstari wa 9, Marko 11 mstari wa 9, Marko 11 mstari wa 9. Msomaji wangu jiandae hayo maandiko. Alafu na Yohana sura ya 12 mstari wa 13 na 14. Mathayo 21 mstari wa 9. Nataka uandike yote, alafu tuyasome mstari kwa mstari. Alafu nataka uwe mwalimu kwa watu wengine. Nataka ujue ambaye bado hujabatizwa kwa jina la Yesu, uone ambavyo tumepata. Tusome.
Kitabu cha Mathayo sura ya 21 na mstari wa 9.
Wayahudi walielewa.
Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa, yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Unasikia? Hebu rudia tena, sikia kwa makini.
Kitabu cha Mathayo sura ya 21 na mstari wa 9.
Ndiyo.
Na makutano waliotangulia
Na makutano waliotangulia na wale waliofuata nyuma yao wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa, yeye ajaye kwa jina la nini?
na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa, yeye ajaye kwa jina la Bwana.
La Bwana, la Baba, yeye ajaye. Manake Yesu alikuja kwa jina la
Cha Marko sura ya 11 na mstari wa 9.
Sikia,
Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa, yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Waliotangulia na waliofuata nyuma wakapaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Wakapaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa, Hosana ndiye nani? Yeye ajaye kwa jina la Bwana. Haleluya. Walipomwona Yesu amepanda mwanapunda, wanatandika nguo zao. Haleluya. Wametandika kanga zao, wanaimba Hosana, Hosana ndiye mbarikiwa, yeye ajaye kwa jina la Baba, yeye ajaye kwa jina la Bwana. Kumbe Yesu, tunapozungumzia yeye Baba, Yesu alikuja kwa jina la Baba. Hebu tuende pia kwenye Yohana. Watu watatu wanazungumzia jambo lile lile. Yes, Yohana.
Kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 13 na wa 14.
Sikiliza.
Wakatwaa matawi ya mitende,
Wakatwaa matawi ya mtende,
wakatoka nje kwenda kumlaki.
wakatoka nje kwa nini?
Kumlaki.
Kumlaki,
Wakapiga makelele, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana mfalme wa Israeli.
Wakapiga makelele, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Nani? Mfalme wa nini? Mfalme wa nini? Naye Yesu alikuwa amepata mwanapunda akampanda kama vile alivyoandikiwa, ajaye kwa jina la Bwana. Wakachukua mitende, wakachukua matawi, wakaenda wakiimba. Walikuwa wanaufahamu, Mungu alifungua ufahamu wao, walijua, walimaanisha. Na wanafunzi wa Yesu walikuwepo walipokuwa wakiimba, na walikuwa ni miongoni walikuwa wanaimba. Wakina Petro wakasema, yeye ajaye kwa jina la Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini pia neno linasema Yesu alilirithi kutoka kwa Baba. Babaye amefanyika bora kupita malaika kwa kadri ya jina alilokirimiwa lilivyo tukufu kuliko lao. Hebu tuangalie Waebrania 1 mstari wa 4. Waebrania 1.
Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza na mstari wa 4, Biblia inasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko.
Ndiyo. Yes, ndiyo. Amefanyika bora kupita malaika. Kwa kadiri jina alilolisi, huwezi kulisi kitu chako mwenyewe. Kwa kadiri jina alilolisi lilivyo tukufu. Kwa aliposema alikuja kwa jina la Baba. Unapozungumzia Baba, unazungumzia Kristo mwenyewe. Kwa wanafunzi walikuwa na uelewa, ndio maana waliishi naye na ndio waliwapa maagizo. Agizo la kubatiza aliwapa wanafunzi wake, wakina Petro, wakina Yohana, wakina Yakobo. Hao ndio walipewa agizo na Bwana, na ndio walioishi naye, na ndio waliokaa naye, walilala naye mpaka anaondoka, amewaachia maagizo yao. Sasa hebu tuangalie Yesu mwenyewe anasemeje. Soma kitabu cha Yohana, Yesu mwenyewe sasa. Ni kwa nakupa uone mambo wao walikuwa wanaimba. Yeye mwenyewe alisemeje? Yohana sura ya 5. Twende taratibu. Yohana sura ya 5, andika. Yohana sura ya 5 na mstari wa 43. Yesu anasemeje?
Kitabu cha Yohana sura ya 5 na mstari wa 43, Biblia inasema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia anasema mimi nimekuja kwa jina la Baba. Kunapozungumzia Baba, alikuwa anasema mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unapozungumzia Baba, unazungumzia Yesu mwenyewe. Nimekuja kwa jina la Baba na mnipokei, lakini wengine watakuja kwa majina yao mnawaamini. Wanajaribu kuzungumza, wakina Petro walikuwa wanamuelewa, Sikiliza anachozungumza Bwana wao, nimekuja kwa jina la Baba. Kwa tumeelewana hapo. Aliposema kuwabatiza kwa jina la Baba, alikuwa anaongelea kwa jina Baba, maana yake nani? Amekuja kwa jina la Baba. Mimi nimekuja kwa jina la Baba. Unapozungumzia Yesu unazungumzia Baba, lakini Yesu ni jina la Mwana. Jambo la pili, Yesu ndiyo jina la Mwana. Hebu tuangalie Mathayo 1:21 na Luka 1:31. Na tazama mwana, nao utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hebu soma.
Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 21.
Yes.
Naye atazaa mwana,
Naye atazaa, unasikia mwana kwa jina la nani? La Baba na la Mwana.
naye
Naye atazaa mwana,
mwana, nawe utamuita jina lake Yesu.
Unasikia? Jamani, hivi tuko pamoja? Tuko pamoja? Pigia Yesu makofi kama unanielewa ninachozungumza. Naye atazaa mwana, mkambatiza kwa jina la Baba na la Mwana. Anasema naye atazaa mwana na jina lako utamuita nani? Kumbe unapozungumzia mwana, unazungumzia Yesu. Si kama naongea na mtu ananielewa hapa. Ukawabatiza kwa jina la Baba, tumia nimekuja kwa jina la Baba Yesu. Ukawabatiza kwa jina nani? La Mwana, naye atazaa mwana na jina lako utamuita nani? Kwa unapozungumzia mwana unazungumzia Yesu. Si kama naongea na mtu ananielewa hapa. Ndio maana nataka tuchambue Biblia ili unapoizungumzia uamini Biblia au uamini dini yako. Amen. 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 Ehe, naye atazaa mwana naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi. Nani? Yesu. Luka 1:31. Sikia.
Sura ya kwanza mstari wa 31 kitabu cha Luka.
Ndiyo.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Utachukua mimba, mtoto mwanaume, jina lako utamwita nani? Yesu. Hapa anasema mwana utamuita Yesu. Ndio maana aliposema wabatiza kwa jina la Baba na la Mwana, alikuwa anajua anachokisema. Wao mitume walimuelewa Kristo. Maana bikira atazaa mwana na jina lako utampa Yesu. Haya, Mwana, Baba, Mwana na Mtakatifu. Uthibitisho kuwa jina la Yesu ndio jina la Roho Mtakatifu. Unapozungumzia Roho Mtakatifu unazungumzia jina la Yesu. Twende tuone Yohana 14 mstari wa 26. Yohana 14:26.
Kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 26.
Ndiyo.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
Ehe. Ndiyo. Unasikia? Atampeleka kwa jina, ehe,
atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyomwambia.
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Huyo Roho Mtakatifu atakayekuja, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Kwa anaposema kwa Roho Mtakatifu unazungumzia Kristo mwenyewe. Ndio maana hakuna miungu watatu. Haleluya. Mungu ni mmoja mwenye nafsi tatu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa aliposema watampeleka kwa jina langu, kwa unapozungumzia Roho Mtakatifu unazungumzia jina la Yesu. Halo.
Haleluya, piga Yesu makofi. Baba atampeleka kwa jina langu. Kwa anapozungumzia Roho Mtakatifu unazungumzia Yesu Kristo, maana amekuja kwa jina lake. Kumbe Yesu jina lingine anaitwa Roho Mtakatifu. Sasa ambaye Baba atamleta kwenu kwa jina langu. Nikuongeza kingine kidogo. Roho Mtakatifu ni Bwana Yesu mwenyewe. Hebu tuangalie Wakorintho wa pili. Roho Mtakatifu ni Bwana Yesu mwenyewe. Tuangalie Roho. Wakorintho wa pili sura ya 3. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17 na 18. Tusome 17 mpaka 18. Yes.
Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17 na 18.
Msikie.
Basi Bwana ndiye Roho.
Rudia tena, rudia tena. Sikiliza.
Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17 na 18.
Ehe.
Basi Bwana ndiye Roho, walakini aliko Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Ehe. Basi Bwana ndiye, Bwana ndiye, Bwana ndiye. Kwa anaposema kumbatiza kwa jina la Baba tumeona, kwa jina la Mwana tumeona. Basi Roho Mtakatifu, basi Bwana ndiye Roho mwenyewe. Halo. Hapo alipokuwa duniani alikuja kama mwili, kama Bwana Yesu. Alipoenda mbinguni sasa amekuja, maana kipindi kile yuko hapa alikuwa hawezi kujigawa, alikuwa pale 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 pale. Sasa alipokuja kama Roho, ndio maana yupo kila mahali duniani, maana yeye ni Roho. Haleluya. Kwa amekuja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Basi Bwana ndiye, na palipo na Roho wa Bwana ndio penye nini? Maana palipo na Yesu ndipo penye uhuru. Mahali Yesu anatajwa ndipo penye uhuru hapo. Ndipo watu wanawekwa huru na dhambi na mapepo. Maana palipo na Roho, maana palipo na Bwana ndipo penye uhuru. Mahali Yesu anatajwa, mahali Yesu anazungumzwa, hapo ndipo watu wanawekwa huru kwa jina la Yesu. Akasema Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli, kwa sababu mahali Roho Mtakatifu, mahali Kristo anahubiriwa, mahali Yesu yupo, ndipo penye uhuru. Maana basi Bwana ndiye Roho. Kwa aliposema kuwabatiza kwa jina la Baba tumeona, kwa jina la Mwana tumeona, na kwa jina la Roho Mtakatifu tumeona yote haya. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wanafunzi walimuelewa Bwana wao alichokimaanisha, ndio maana walibatiza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hata hivyo, turudi kwenye ile, turudi wote Mathayo 28 mstari wa 19 tuone, maana pia usome vizuri mstari. Mathayo 28:19. Sikia.
Kitabu cha Mathayo sura ya 28 na mstari wa 19.
Ndiyo.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba.
Sikia, ha? Unasikia? Kwa jina. Kwa
Kwa jina la Baba.
sio kwa majina. Tunasikia Biblia unaposoma. Basi mwende mkawabatize kwa jina. Lakini mbele yanatajwa majina. Hajasema kwa majina ya Baba, ya Mwana na ya Roho Mtakatifu. Anasema mkawabatize kwa jina. Alafu amalizia anaongelea majina ambayo yamebeba jina lipitalo majina yote. Maana limepita jina la Baba, limepita jina la Mwana na Mtakatifu, na yenyewe ni Yesu Kristo. Haleluya. Chapia Yesu makofi kama mnanielewa. Kwa anapozungumzia majina, hajasema mkawabatize kwa majina. Anasema mkawabatize kwa jina. Baba ni cheo, ni jina. Baba ni cheo, ni jina. Baba ni cheo, ni jina. Unaitwa kwa jina Amina Baba. Eh?
Eh? Morris, unaitwa Morris baba. Baba ni cheo. Blessing haitwi Blessing baba. Baba ni cheo. Mwana ni cheo. Roho Mtakatifu ni cheo. Ndio maana mkawabatize kwa jina, anaanza jina, hasemi kwa majina. Liko jina lipitalo majina yote, yapi hayo? Sio hayo tu, alikuwa anaitwa Jehova Shama, alikuwa anaitwa Adonai, alikuwa anaitwa yote, lakini amekirimiwa jina lililopita majina yote hayo. Sasa ni kwa jina la Yesu mapepo yanaondoka, kwa jina la Yesu viziwi wanasikia, kwa jina la Yesu tunaokolewa kwalo.
Amen.
Kwa wanafunzi walielewa alichomaanisha Yesu Kristo aliposema mkawabatize kwa jina. Hebu tuende mbele kidogo. Tuende mbele kidogo ili pia unielewe. Tuende mbele kidogo ili unielewe. Hebu Ufunuo 14:1. Ufunuo 14:1.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 na mstari wa kwanza. Kisha nikaona, na tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni.
Sikia, eh?
Na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake.
Ndio, ndio. Unasikia? Rudia.
Wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Limeandikwa, sio yameandikwa. Anasema majina yameandikwa. Anasema jina yameandikwa. Anasema jina limeandikwa. Unapobatizwa kwa jina la Yesu, jina lake linaandikwa kwenye paji lako la uso. Akawaona watakatifu hawa, akawasikia watakatifu hawa. Hebu turudie tena. Soma tena, soma tena.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha nikaona, na tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni.
Ndio. Kisha nikaona, na tazama, Huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima nini? Sayuni.
Na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Yes. Ndio. Na lile jina la baba yake limeandikwa, maana yake Yesu, nikaona limeandikwa. Anaposema hasemi yameandikwa, anasema nikaona jina limeandikwa. Mwana kondoo nani? Alimuona Yohana akasema, tazama mwana kondoo wa ulimwengu achukuaye dhambi za nini? Za ulimwengu. Alipokuwa akitokoa, anapozungumzia majina asemi anasema na jina lake limeandikwa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani amevuruga hapo, ndipo maana leo kama Kristo hatuna ubatizo mmoja kama neno limesema kwenye Efeso 4:1-6. Efeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Sema ubatizo mmoja, imani moja, roho moja. Sasa leo angalia, wengine wabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, na hatuna ubatizo mmoja bali alizungumzia. Sawa sawa na neno linavyotaka, basi huna budi kubatizwa katika ubatizo sahihi wa kimaandiko, nao ni wa kuzamishwa kwenye maji mengi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigia Yesu makofi. Kwa kama unahitaji kupata ubatizo sahihi sasa wa kimaandiko ambao Biblia inazungumzia kwa maandiko, lazima ubatizwe kwa maji mengi na unabatizwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa kipengele cha pili, tuangalie ubatizo ambao mitume walibatiza. Tuangalie mitume wa Yesu walibatiza kwa ubatizo gani? Upi ambao walipokea maagizo kutoka kwa Kristo.
Sasa tuangalie mitume wa Yesu walibatiza kwa ubatizo gani? Namba moja, fungua Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili, tuanze 37 na 38. Nataka 38, lakini unaweza ukaanza 37. Fungua Matendo ya Mitume sura ya pili. Wanafunzi wa Yesu walibatiza kwa ubatizo gani? Baada ya kusikia maelekezo ya Bwana wao walifanya nini? Wakiwa wamejaa Roho Mtakatifu. Maana si kwamba hapo wamejaa Roho nini? Mtakatifu.
Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 37 na 38.
Ndiyo.
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao.
Ndiyo.
Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Ndiyo. Ndiyo.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
Sikia Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
mpate ondoleo la dhambi zenu.
Unapobatiza kwa jina la Yesu unapata ondoleo la dhambi zako. Alafu kisha mjazwe na Roho Mtakatifu. Kwa tunaona Petro anachofanya, anasema tubuni baada ya kuhubiri Injili, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Wakaenda kuhubiri Injili, watu wamechoma mioyo yao, wameisikia neno la Bwana. Watufanyeje basi? Tumesikia Injili, tufanyeje? Baada akasema ukisha tubu, tubu kwanza. Lazima mtu kwanza aokoke, atubu. Alafu kisha tubu, mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Huyo ambaye anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Haleluya! Ndiye anafanya ambacho Bwana wake aliwaagiza wakati huu wamejaa Roho Mtakatifu. Si walifanya kwa akili zao, wamejaa Roho mpaka walipokuwa wakiwahubiri watu wakachoma mioyo yao, kwa sababu ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyofanya watu watubu. Haleluya! Tufanyeje? Sasa anawapa agizo, nendeni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, sio kwa jina la Baba, sio kwa jina la Mwana na Alfa, mkabatizwe kwa jina la Yesu. Shahidi andiko la pili, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 12 koma na ule wa 16.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 12 na sura ya 8, Biblia inasema, lakini walipomwamini Filipo,
Sikia, walipomwamini, walipookoka.
Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume kwa wanawake.
Unasikia? Na jina lake Yesu Kristo wakabatizwa wanaume kwa wanawake walipoamini Injili. Yaani mtu baada ya kuokoka, baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kinachofuata hapo ni wewe kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Kiwa uko hapa na unaamini neno la Mungu linachozungumza ni kweli, ni sharti kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Ndio jina wakaamini na wanaume na wanawake. Haleluya. Filipo aliyeokoka, aliyetembea leo, hao ndio walikuwa wale mashemasi, ameenda kuhubiri Injili. Twende mstari wa 16.
Mstari wa 16, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Sikia. Kanisa la kwanza lilizinduliwa baada ya Pentecost. Amen. Siku ya Pentecost ndio kanisa lilizaliwa, ndio kanisa la Agano Jipya lilizaliwa. Siku ya Pentecost ndio kanisa limezaliwa la Agano Jipya, baada ya kuona Yesu tusaidie, tusaidie kanisa lako Bwana. Ndipo akaweka mikono juu yao wakapokea Roho Mtakatifu. Twende mstari Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 48. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 48.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa 48.
Ndiyo. Sikia, eh?
Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo.
Sikia. Akafanya nini?
Akaamuru
Kwa sio ombi. Akaamuru watu wote waliomwamini kwenye nyumba ya Kornelio, kwa kuwa mmemkubali Yesu na mmejaa Roho Mtakatifu, sasa ninawaamuru. Akawaamuru wote wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Nasi tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Halo? Na Kristo Yesu mwenyewe ndiye aliyekuwa pembeni. Kama wewe umejengwa juu ya msingi wa mtume na manabii, hakuna msingi mwingine. Ndivyo baba zetu walitembea, ndivyo walifanya. Mwenzio akisinzia unamwamsha kwa upendo, kwa masikia neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Twende Matendo ya Mitume sura ya 19 na mstari wa 5. Tuone Paulo alibatizwa kwa ubatizo gani? Kwa muamini Paulo, na yeye alikuwa ametokewa na Kristo, amekuta alichofanyiwa, alibatizwa kwa ubatizo huo. Twende, anasemeje?
19 mstari wa 5 kitabu cha Matendo. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Ndio. Waliposikia haya wakafanya nini?
Wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Unasikia? Waliposikia haya injili ya Paulo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na yeye mwenyewe Paulo aliwabatiza mwenyewe kwa jina la Bwana Yesu. Ndio aliyobatizwa yeye. Na yeye akafanya walichofanyiwa, ameelewa. Sasa wewe je, tuheshimu mchungaji wako, tuheshimu dini au tuheshimu neno la Mungu? Sasa basi, maandiko yote haya yanaonyesha ubatizo kwa jina la Yesu Kristo na si kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kama wengi wanaofanya. Maana hapo ni uelewa sifa hizo jina, lakini halijataja jina lenyewe ambayo ni Yesu Kristo. Kwa ni muhimu sana uweze kuelewa, mtoto wa Mungu. Watu wengi leo wanabatizwa kwa maji mengi. Hebu tuangalie Wakolosai. Wakolosai anasema nini? Wakolosai 3:17.
Sura ya 3 na mstari wa 17.
Ndio.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Sikia. Nasikia. Kila mlifanyalo, unaweka wakfu, unabatiza, unaomba, kila mlifanyalo. Asemi mlifanya kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema hapo, kila mlifanyalo kwa neno au kwa tendo. Kama unaomba lolote, ukiomba kwa jina la Baba, naomba pepo toka, kwa jina la Baba toka, kwa jina la Mwana toka, pepo anatoka. Anatoka. Sasa mbona unakemea kwa jina la Yesu kutoa mapepo, ila kwenye ubatizo unafanya? Nitakwambia hapo ulianza lini ubatizo kwa jina la Baba na Mwana? Tangu kanisa la kwanza wanatheolojia wanasoma na imeandikwa, ukienda utaona bado huu ulianza lini? Kama ilivyo Christmas ilianza lini? Haikuwepo tokea mwanzo, imeletwa na adui. Na tunaona tangia hapa sema lolote mlifanyalo, ukilifanya kwa neno, ukilifanya kwa tendo, lifanye kwa jina la Yesu. Unakifanya kwa neno, kwa jina la Yesu. Unafanya kwa tendo, maana ubatizo ni tendo. Amen. Amen.
Ninakubatiza kwa jina la Yesu kwa tendo, ukifanya kwa neno unaomba, au kwa tendo. Ninakuweka wakfu mtoto. Unapomweka wakfu na kuweka wakfu kwa jina la Yesu, unaweka wakfu madhabahu, tunaweka wakfu kwa jina la Yesu. Unaomba kila unalolifanya kwa neno au kwa tendo, unalifanya kwa jina la Yesu. Sasa ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana ulianza lini? Nikupe tu kapengele hapo kadogo. Ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana ulianza lini? Ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana uliingizwa na kanisa la Roma au Katoliki katika baraza la Nikea mwaka 325 AD. Ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ulianza lini? Uliingizwa na kanisa la Katoliki katika baraza la Nikea mwaka 325 AD, pale Ukristo ulipochanganywa na upagani na ibada za miungu ya Roma. Pale Ukristo ulipochanganywa na upagani, utaona kwa miaka hii ndipo ambapo hata Krismasi ilianza. Hata maji yale madogo yalianza lini? Baada ya mfalme huyu kuokoka, kumwamini Kristo, kuwa Mkristo, wakaona kumzamisha huyu hatutaweza, wakaenda wachukua, leo wakaangalia watu wanabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na wanawabatiza watoto wadogo, wanawapaka maji. Kwa ubatizo wa maji madogo ulianza lini? Ndio miaka hii baada ya Konstantino mfalme kuamini Kristo. Sasa wakaogopa kwenda hapo, tangia huko toka Yesu mpaka mwaka wa 300 watu wote walibatizwa kwa jina la Yesu. Lakini upagani ulipochanganywa na Ukristo, wakaanza kuondoa mambo. Kikao kakao wakaanza kuleta ubatizo wa maji madogo. Nenda kwenye Biblia, hawana Biblia. Lakini mpaka leo wanasema tumeokoka, tunamkiri Yesu, wanabatizwa watoto wadogo. Wapo na leo kwenye Biblia mtoto mdogo anabatizwa. Aaminie na nini? Mtoto mdogo anawekwa wakfu. Yesu alibatizwa mtoto mdogo. Alipotimiza umri akaenda madhabahuni akawekwa wakfu kwa Mungu. Na Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana watoto kama ufalme wa Mungu ni wao. Akawabariki, akawaombea, akawabariki. Sasa leo mwambie mchungaji wako, paroko, askofu anayebatiza watoto wadogo ametoa wapi? Ni andiko gani kwenye Biblia? Taratibu za dini hawana. Alafu bado wamechukua kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Unaona, amebadilisha huku, ameleta hapa, watu wanafanya hivyo. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikupe maana halisi ya ubatizo au umuhimu wa ubatizo kwa mwamini. Umuhimu wa ubatizo kwa jina la Yesu. Unapobatizwa kama mwamini ambaye hujabatizwa, nataka uone umuhimu. Kama uko hapa na hujabatizwa, huelewi umuhimu wa ubatizo. Nakupa mambo 7 yanaelezea umuhimu wa ubatizo. Kuna Wakristo wengi wameokoka lakini bado hawajataka kubatizwa. Nitakupa mambo 8 ambayo yanaelezea umuhimu, mambo 7 ambayo yanaelezea umuhimu wa ubatizo. Kwa kama hujabatizwa, hakikisha unakimbia ukabatizwa. Kuna umuhimu mkubwa wa ubatizo. Hawaelewi, lakini tutaona maana na umuhimu wa ubatizo kwa muamini, kwa Mkristo. Jambo la kwanza, umuhimu wa ubatizo. Jambo la kwanza, ubatizo ni ishara ya ondoleo la dhambi. Ile Matendo ya Mitume sura ya 2 Mstari wa 38 nasema tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu ili mpate ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ubatizo kwa jina la Yesu ni ishara ya ondoleo la dhambi zako, ni ishara kwamba dhambi zako zimefutwa, ni ishara kwamba umeondolewa uovu wako. Kwa hiyo jambo la kwanza, ubatizo ni ishara ya ondoleo la dhambi. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 atasoma. Jambo la pili, umuhimu wa ubatizo. Naongea umuhimu wa ubatizo kwa muamini. Jambo la pili, ubatizo ni ishara ya kufa na kufufuka na Kristo. Ubatizo ni ishara ya kufa na kufufuka na Kristo. Unapoenda kubatizwa, bahati hiyo wewe unapoenda kubatizwa ni ishara ya kwamba umekubali kufa na kufufuka na Kristo. Ni ishara ya kufa na kufufuka na Kristo. Warumi sura ya 6. Fungua Warumi sura ya 6 mstari wa 2 na wa 5. Wa 2 hadi wa 5. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 6. Fungua wote na tuende wote kwa pamoja,
Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 2 hadi wa 5.
Ndiyo.
Hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Sisi ambao tuliifia dhambi, uliifiaje dhambi? Sisi ambao tuliifia dhambi, tunaishi katika dhambi. Ulipokufa, umekufa, umeokoka, ukabatizwa kwa ishara ya kufa. Leo uendelee kudumu katika dhambi? Tulifia dhambi kwa namna gani? Endelea.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika yake?
Unasikia? Tuliobatizwa katika jina la Baba na la Mwana. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu. Asemi tuliobatizwa kwa jina la Baba na la Mwana. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Halo? Yaani uliyebatizwa kwa jina la Yesu, kumbe kama ukubatizwa kwa jina la Yesu, ukubatizwa katika mauti yake. Ni wale waliobatizwa kwa jina, hao ndio wamebatizwa katika ile mauti yake. Endelea, sikia.
Mstari wa 4, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia nini? Kwa njia nini? Kumbe unapoenda kubatizwa, mwanangu Isaya, unapoenda kubatizwa unazikwa pamoja naye kwa njia ya nini? Ya ubatizo kwa jina la Yesu Kristo. Maanake unaenda ulizikwa pamoja naye na tukafufuliwa pamoja naye kama yeye alivyokufa na akafufuka. Na unasema na mimi siku moja nitakufa na Bwana akija nitafufuliwa pamoja naye, nitanyakuliwa pamoja, kwa sababu yeye yuko hai. Kwa ubatizo ni ishara ya kufa pamoja na Kristo. Wewe ndio ubatizwe. Kama hujabatizwa, ndio kama vipi mwenzangu, wewe umebatizwa? Halo. Halo. Mume vipi wewe umebatizwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kama Kristo alivyofufuka na sisi tuenende katika upya wa uzima. Ndivyo alichokifanya. Mungu asifiwe.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kama mlivyounganika katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Kadhalika. Kumbe ubatizo ni kuunganika. Aliyebatizwa kwa jina la Yesu, umebatizwa kwa maji mengi. Kumbe kama mlivyounganika katika mauti yake kwa njia ya ubatizo, na wewe unaunganika na Kristo. Unapobatizwa unaunganika na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ninaongea na mtu hapa. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Yaani ni ishara ya kuunganika na Kristo katika ulimwengu wa roho, na nguvu ya ufufuo iliyo juu yake inakuwa juu yangu. Yaani nakuwa tayari nimejiandaa kwa unyakuo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni ishara ya kuunganika na Kristo katika ulimwengu wa roho, na nguvu ya ufufuo iliyokuwa juu yake inakuwa juu yangu. Yaani nakuwa tayari nimejiandaa kwa ajili ya unyakuo, na hata kama nikifa, Baba sema hatutawatangulia waliolala, watafufuliwa kwanza, na sisi tulio hai tutaungana nao kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Haleluya, haleluya. Hatutawatangulia, tunaunganika kwa njia ya ubatizo, na ile nguvu iliyokuwa juu yake inakuwa juu yako, maana tayari umejiandaa kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Ubatizo ni ishara ya kuuzika utu wa kale. Korinto wa pili 5:17. Ubatizo ni ishara ya kuuzika utu wa kale. 5:17 tusome.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani, unakuwaje ndani ya Kristo? Kumbe ni kwa njia ya ubatizo. Mwamini anakuwa ndani ya Kristo mara tu baada ya kuzamishwa ndani ya maji, yaani kubatizwa, ndio unaunganika. Mwamini anakuwa ndani ya Kristo pale tu anapobatizwa kwa maji mengi. Nasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Unaunganika na Kristo, unakuwa ndani ya Kristo na yeye ndani yako. Twende jambo la nne. Jambo la nne, ubatizo ni ishara ya kuziamini nguvu za Mungu. Ubatizo ni ishara ya kuziamini nguvu za Mungu. Yoyote anayekubali kubatizwa, ndio maana wewe ulioko hapa kama hujabatizwa, maana hauziamini nguvu za Mungu. Ni sharti ya kubatizwa, ni ishara ya kuziamini nguvu za Mungu. Wa Kolosai sura ya 2 mstari wa 12 na Warumi 8:11. Kolosai 2:12, Warumi 8:11.
Kitabu cha Kolosai sura ya 2 na mstari wa 12. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye
Mkazikwa pamoja naye kwa njia nini?
ya ubatizo,
Na katika huo mkafufuliwa pamoja naye. Moja b.
kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika.
Kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kumbe unapobatizwa ni wewe unaziamini nguvu za Mungu 8 mstari wa 11.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Kwa kuziamini nguvu za nani? Kwa kwamba kama Roho aliyemfufua Yesu katika wafu atamfufua na miili yako. Maanake unaziamini nguvu za Mungu kwamba Roho wa Bwana juu yangu. Ikiwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu ilimfufua Yesu kwa wafu, na mimi siku moja nitafufuliwa, na mimi siku moja nitanyakuliwa. Kumbe ubatizo ni ishara ya kuziamini nguvu za Mungu. Kwa ukiona Mkristo ameokoka, anasema nimeokoka na anapinga ubatizo, huyo ndugu yangu unawasindikiza watu, subiri unyakuo uje. Maana yake usiamini nguvu za Mungu. Maana ishara ya kufa na kufufuka. Kama Roho aliyemfufua Yesu kwa wafu, ubatizo ni ishara ya kufa na kufufuka na Kristo na kuziamini. Kwa hiyo Yesu alikufa, Roho atamfufua. Maana yake unapobatizwa unakubali kwamba naziamini nguvu ya ufufuo iliyomfufua Yesu kwa wafu itafufua na maisha yangu ndani yangu. Kama vipawa na karama, Mungu atafufua, atakuuisha. Utakuwa sio yule wa jana, utakuwa ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana ile nguvu ya ufufuo inafufua vilivyokufa ndani yako. Kanisa ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema mwenzio akisinzia unamwamsha kwa upendo. Kwa ndugu yangu, umebatizwa wewe unayesinzia au bado? Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Jambo la tano. Ubatizo ni tendo la kutimiza haki yote. Haleluya. Ubatizo ni tendo la kutimiza haki yote. Mathayo 3:13 na 17.
Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 na 17. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Kuitimiza haki yote.
Basi akamkubali.
Yes.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ikasema, Halo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajatimiza haki yote, mbingu ilikuwa haijafunguka. Alipotimiza, Roho kama hua akashuka juu yake na sauti ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa. Maana ametimiza haki. Sasa mbingu inasema ndio, yes, huyu ni mwanangu mpendwa naye pendezwa naye. Anasema Yesu akaja kutoka Galilaya. Anapozungumzia Galilaya ni mbali, aliyafuata maji Yordani, ametembea muda mrefu. Ndio maana tunaenda kwa maji yaliyo hai, tunafuata bahari au maji ya mto au ziwa, na maji yaliyo hai, maji yanayotembea. Halo, halo, maji yanayotembea, maji yaliyo hai, iwe ni bahari au mto au ziwa. Akatoka Galilaya, kulikuwa na visima, kulikuwa na maji huko, lakini akatoka Galilaya akaenda mpaka Yordani ili abatizwe. Alafu sikia Yohana anataka kumzuia, anasema wewe kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itu. Jamani, itu ni wingi, ni umoja? Ni wingi, ni umoja? Alibatizwa alikuwa wengi, alikuwa Yesu. Anasema, angesema ndivyo hivi pasavyo, ndivyo itu, maana yake Kama ni hiyo mzee, batizwa. Akabatizwa, akapanda kutoka majini. Haleluya. Alipopanda kutoka majini, mara akaona mbingu zimefunguka, mara Roho Mtakatifu kwa ishara ya ua akatua begani. Ghafla akasikia sauti kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Halo, halo. Ubatizo ni wa muhimu sana kwa Mkristo. Ubatizo sahihi ni wa muhimu sana. Shetani ametupiga macho. Wako watu wameokoka hawataki kubatizwa, wamejaa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, lakini wamekataa kubatizwa. Walinawishwa, walidanganywa kunawishwa maji, nimebatizwa wakati umenawishwa. Wewe ulinawishwa hapa, tena hapa, sio kichwa chote hapa. Hapa katokea baba wa ubatizo. Jamani, kama kuokoa mimi baba yangu alikufa bila kuokoka. Shilingi simama, Bwana Yesu nakupokea wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wokovu ni unakiri mwenyewe. Halo? Na ubatizo hatubatizwi kwa niaba. Ubatizo unasema mimi fulani nimekubali mwenyewe, nikiwa na akili timamu, niko tayari kubatizwa ili nitimize haki yote. Niko tayari kubatizwa ili nife na Kristo, nifufuke na Kristo. Niko tayari kubatizwa. Mtu aliyeamini, mtu mzima, sio mtoto mdogo.
Amen.
Sasa watu utawaambia wanaenda kwa ile mwizi msalabani. Kwa na wewe ni mwizi msalabani. Halo. Kumbuka walikuwa na nani? Mungu anasema hakika hivi leo utakuwa nami wapi? Maana kama angeambia muda kwenda angeenda kubatizwa. Anasema hivi leo kwa anasema kwani mwizi msalabani, kwa ni mwizi msalabani. Miaka yote nao umekaa umekataa kubatizwa. Yesu mwenyewe alienda kubatizwa. Wewe ni mfuasi wa Kristo umekataa kubatizwa. Wanafunzi wa Yesu walibatizwa, Paulo alibatizwa, wote walibatizwa. Wewe umekataa kwa dini ya kwenu inakuambia hakuna ubatizo, na wewe umeamini kwamba ulibatizwa kwa maji madogo, wakati ubatizo maana ni baptism, zamisha, maana zamisha kabisa, usionekane kwa maji mengi, tunazamisha.
Amen.
Hivi unamdanganya nani? Umetoka na matope umeenda bafuni, alafu umenawa unasema baridi, nimeoga. Unamdanganya nani? Unaidanganya nafsi yako mwenyewe. Kubali kubatizwa kwa maji mengi, uitimize haki yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la sita, maji ndio shahidi wa ubatizo wako. Maji ni shahidi pia wa ubatizo wako. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5. Maji ni shahidi wa ubatizo wako. 8:9. Tasoma. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni umoja. 9. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho Mtakatifu, maji na damu. Halo? Kwa lazima ujaze walio na Roho Mtakatifu ndio wana nini? Lazima ujaze Roho. Ni shahidi. Anasema wale walio na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa nani? Lakini lazima ubatizwe kwa maji, maana maji ni ishara. Lakini tatu, lazima uoshwe na damu ya Yesu. Haleluya! Damu, maji na Roho Mtakatifu. Lazima ujae Roho Mtakatifu. Lazima ubatizwe kwa maji mengi. Lazima uoshwe na damu ya Yesu, manake utubu dhambi zako na damu ya Yesu ikusafishe. Hao ndio washahidi watatu Mungu ameweka duniani. Lazima kwanza uokoke, manake uoshwe na damu ya Yesu. Jambo la pili, lazima ubatizwe kwa maji mengi. Jambo la tatu, lazima ujae na Roho, maana ni vitatu vinashuhudia duniani.
Amen.
Kwa ubatizo ni Lazima uokoke, lazima ubatizwe, lazima ujaze Roho Mtakatifu. Wewe sasa umekamilika kwenda kumuona Yesu mbinguni. Pige Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa la mwisho. Je, kubatizwa mara ya pili ni dhambi? Sasa mchunga, mimi nishabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu au kwa maji yale madogo. Sasa nibatizwe tena? Twende Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza na wa 7.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko.
Sikia.
Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Sikia, eh?
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Ubatizo, ziko batizo nyingi.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Ilikuwa wa maji mengi huo.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Ni kama kumkiri Yesu.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Waliposema kumbe jamani, hivi kazi iko wapi? Hivi uje ukose mbingu kwa sababu umekataa kubatizwa. Waliposikia wakasema, kwani kwa inaruhusiwa mara mbili? Akasema haukuwa kwa jina la Yesu. Waliposikia hayo wakabatizwa mara ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Akaweka mikono juu yao wakajaa Roho. Mimi sasa ni kazi yako. Mchungaji anasema ni kazi yako. Wewe unayenisikiliza mahali popote ulipo, unayенitazama ulioko mahali hapa, Mungu anazungumza na wewe kwa habari ya ubatizo. Na nimefundisha mara ya kwanza, mara ya tatu, na leo nikarudie tena kuzungumza na watu wangu kwa habari ya ubatizo, ili watu wenyewe wakatae, lakini nimekuambia na nimezungumza na nimehubiri tena. Uone kwamba je, hiki ninachokihubiri, turudi kwa neno la Mungu, kwa mtu wa Beroya, watu tunaokaa kwenye maandiko, rudi tupe maandiko. Wewe mchungaji wangu, kama umesema huyo maandiko, hebu nipe maandiko ambayo yanapingana na haya. Kama sio, kataa. Hawa walikuwa ubatizo wa maji mengi, lakini hakuwa kwa jina la Yesu. Ilikuwa ni ishara. Waliposikia wakabatizwa tena. Ndio maana hapa mara ya kwanza nilipofundisha tukiwa kule, nakumbuka wengi walienda wakabatizwa tena kwa jina la Yesu. Waliokuja wengine hapa nimewabatiza tena kwa jina la Yesu. Bado wewe, mimi niko tayari kukubatiza kwa jina la Yesu. Amen. Na tumerudi kwenye Biblia. Tuliongea sana chuoni na maprofesa na theolojia, tukasema twende kwa neno la Mungu, nipe hoja, tukae kwenye neno la Mungu. Ubatizo sahihi ni upi? Nini wanafunzi wa Yesu walifanya? Wengi wanasema Yesu alisema ni amri. Wanafunzi wa Yesu walisema nini? Walifanya nini? Alichoambiwa na Bwana wao. Wao kuwepo kwa Yesu, waliokaa na Yesu, walioishi na Yesu, wamebatiza ubatizo huu, wao utabatizwa wa kwako. Na Efeso 2:20 anasema ninyi mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, sio dini yako. Na kwa maandiko mawili ushahidi umetimilika. Nipe andiko lingine ambalo anazungumzia, na nikakwambia anapozungumzia Baba nimekupa maana ya Baba, anapozungumzia Mwana nimekupa maana ya Mwana, na Roho Mtakatifu. Unapozungumzia Baba, Mwana, Mtakatifu, unazungumzia habari ya Kristo. Ndio anasema 2:12 Matendo ya Mitume, Petro akawaambia, ndugu zangu, tumepewa jina moja tu lipasalo kuokolewa kwalo, nalo ni jina la Yesu Kristo. Full stop. Hakuna jina jingine, ni Yesu pekee ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Piga Yesu makofi. Kwa hiyo uamuzi ni wako. Katibu yuko hapo. Baada ya ibada unaweza ukamuona Mkaandika majina alafu tukaenda kubatiza. Kuna wachache mmebakia, lakini wengi tumeshabatizwa kwa jina la Yesu. Chukua nafasi hiyo, usije ukafa ukajikuta unaenda jehanamu kwa sababu umeikataa kweli ya neno la Mungu. Amen. Nimekuambia neno la Mungu, nimefundisha neno la Mungu. Kwa kama unalipinga, lipinge, na kama unaliamini, liamini, maana kweli itakuweka. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya fundisho. Nimenena tu kama mjumbe ambao Bwana amenipa neno kusema mchana wa leo. Wasikie watu hawa Bwana wanaonitazama na walioko mahali hapa. Mungu mjalie mama huyu kutimiza haki yote. Roho Mtakatifu idhihirishe kweli hii, idhihirishe kweli hii kwa ulimwengu katika jina la Yesu Kristo. Mpe neema ya Bwana ya kufanya haya kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Pigie.